Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba. Leo tuna exclusive interview, mahojiano mafupi na mkuu wa wilaya ya Nachingwea Hashim Komba, na leo tumepata bahati ya kuwa naye hapa kwenye studio zetu za Millard Ayo na Ayo TV, Palm Village, Mikocheni, Dar es Salaam. Tuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafahamu, lakini kwa ufupi kuna vitu viwili ambavyo tumeona ni vya msingi kabisa ambavyo leo tungetamani kuvizungumza kama baadhi ya vitu ambavyo ni fursa kubwa inayopatikana kule Nachingwea. Kuna fursa ya zao la ufuta, korosho kidogo, lakini pia kuna fursa ya madini. Tuanzie kwenye zao la ufuta. Karibu sana.
Nashukuru sana mtangazaji.
Nataka tufahamu moja kati ya vitu ambavyo pengine vimetuvuta kutaka kuzungumza nawe. Tumeambiwa kuna fursa kubwa sana ya kilimo hususan kwenye zao la ufuta kule Nachingwea, lakini zaidi ni kutokana na kile ambacho Nachingwea ameamua kukifanya cha kutoa hekari 2 kwa mtu ambaye yuko tayari kulima ufuta Nachingwea bure kabisa, kwa sharti tu ya kwamba baadaye akishavuna auzie Nachingwea ili halmashauri iweze kupata mapato. Hili liko vipi?
Nachingwea ni miongoni mwa wilaya ambazo ziko kwenye mkoa wa Lindi ambazo zinafanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya kilimo. Na ukija Nachingwea tunalima korosho, tunalima ufuta, tunalima mbaazi na kwa sasa tunafanya kazi kubwa sana ya kuanzisha na kutangaza zao la alizeti. Lakini kwa muda mrefu sasa tumekuwa na harakati za kuongeza uzalishaji wa zao la ufuta. Kama unavyofahamu kwa sasa zao hili thamani yake inapanda na hivi sasa tuko kwenye minada, tumeshafanya mnada mmoja ambapo bei ya juu kabisa imekuwa ni shilingi 3,000 kwa kilo moja. Kwa hiyo ili kuweza kuendana na mikakati ya serikali ya kuongeza uzalishaji wa mazao haya ya kibiashara, kama wilaya ya Nachingwea tumeamua kuja na mkakati maalum wa kuongeza uzalishaji wa zao la ufuta. Tunachokifanya sisi kama wilaya, tunawavutia watu waje kuwekeza kwenye sekta hii ya kilimo, na tumekuja na vigezo vya kuweza kuwachochea zaidi watu kuja. Tunatoa ardhi hekari mbili mbili kwa kila mtu ambaye yuko tayari kuweza kulima zao la ufuta.
Yeyote yule,
Mtu yoyote yule ndani ya wilaya ya Nachingwea na nje ya wilaya ya Nachingwea. Na nitumie fursa hii pia kuweza kuwaambia Watanzania kwamba mtu yoyote ambaye anahitaji kuwekeza kwenye sekta ya kilimo, sehemu pekee ambayo unaweza ukawekeza ni Nachingwea. Ukija kwetu sisi tunakupatia ardhi hekari 2 bure, lakini pia tunakupatia mbegu zinazotosha kuweza kupanda shamba la hekari 2. Tunakupatia pia dawa za kuweza kuulia magugu utakapokuwa unaanza, kwa maana ya viuatilifu bure kabisa. Na mwisho tunakupatia mtaalamu wa kilimo pale ambapo tumeweka haya mashamba yetu, atakuwa anakutembelea na kukushauri. Tunafanya hivyo, lengo ni mambo mawili tu: tuwavute watu waweze kuwekeza kwenye wilaya yetu ya Nachingwea. Mbili, tuongeze uzalishaji. Tunapoongeza uzalishaji sisi tunanufaika. Ukishakuwa umeshalima ufuta utauzia Nachingwea. Unapouzia Nachingwea, sisi halmashauri yetu huwa inachukua ushuru kwenye kila kilo moja ambayo inazalishwa ndani ya wilaya yetu mara baada ya mauzo. Kwa moja ya mkakati mkubwa tulionao ni kuongeza uzalishaji na kuongeza mapato ya halmashauri yetu kwa kuweza kuwachochea watu, kuwapatia ardhi, madawa pamoja na pembejeo bure kabisa, na mtaalamu wa kilimo ambaye atakushauri mwanzo wa uzalishaji mpaka mwisho wa uzalishaji.
Na mtu ambaye yuko tayari, utaratibu uko vipi kuweza kufikia pale halmashauri?
Mtu ambaye yuko tayari, tumeshatenga vijiji 10 ambavyo vinapokea uzalishaji huu. Tuna ardhi ambayo inafika ekari 1000. Na kwa awamu hii ya mwanzo tulitangaza tukapata wananchi ambao walijitokeza waliolima ekari 600. Katika hizi ekari 600 uvunaji umeshafanyika sasa. Utaratibu unakuja pale halmashauri, unakwenda idara ya kilimo, unajiorodhesha, halafu sisi tunakutajia orodha ya vijiji vyote ambavyo vinakubali zao hili la ufuta. Kuna vijiji vipo kwenye kata ya Namapwia kule Nachingwea, lakini kata ya Ngunichile na yenyewe inakubali zaidi, kata ya Mbondo, kata ya Kilimarondo ni miongoni mwa kata ambazo zimeridhia, pamoja na kata ya Kiegei. Kwenye hizi kata 5 tumepata ekari 1000 ambazo tunaweza tukakuweka. Unakwenda unajiorodhesha, tunakuchagulia eneo ambalo lina uzalishaji mzuri, unapelekwa kule, unakutana na maafisa kilimo kwenye ngazi ya kata, wanakupangia ardhi yenye ekari 2, unaanza uzalishaji wako.
Na kwa wastani kwa ekari 2 kama ufuta umestawi vizuri na kwa bei ya shilingi elfu, sasa hivi ni shilingi ngapi? 3,000?
Shilingi 3,000 kwa kilo sasa.
Kwa bei ya shilingi 3,000 kwa kilo. Wastani kwa mtu kwenye ekari 2, kwa mtu ambaye ana uzoefu kwenye hili, anaweza akapata pale gunia ngapi pengine au kiasi gani cha ufuta, na akiuza kwa hekari 2 anaweza akapata shilingi ngapi?
Kwa mpaka sasa kwa watu ambao wameshavuna, wako ambao wameshatuletea taarifa, wamebahatika kupata kilo 250 ambayo imekosa sana kutokana na mvua zilivyokuwa, lakini wapo ambao wanapata mpaka kilo 500. Sasa unaweza ukapiga hesabu hapo kilo 500 kwa shilingi 3,000, umeshajipatia fedha yako nyingi ya kutosha.
Pesa nzuri kabisa ya kutosha.
Sawa. Na kwa hii mtu kama anataka sasa hivi kwa msimu huu ameshachelewa, inakuwa mpaka msimu ujao.
Kwa sasa tunavuna. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuweza kujiorodhesha. Msimu wa maandalizi ya mashamba huwa unaanza kuanzia mwezi wa 9, wa 10 watu wanaanza kuandaa. Wa 11, wa 12 wengine wanaanza kupanda, na watu ambao wanachelewa sana kupanda mpaka mwezi wa kwanza wanapanda. Lakini niseme hili ni zao la muda mfupi na limekuwa likileta matunda makubwa sana. Hakuna haja ya watu kukaa mjini. Kaa mjini lakini wekeza kijijini, pata fedha kijijini, rudi mjini uendelee kuzitumia. Tuko tayari kuweza kutoa fursa hiyo.
Safi sana. Kuna swala lazima la madini, naambiwa kuna madini kule pia.
Nachingwea ni ardhi ya madini. Ardhi yake ina mtawanyiko mkubwa sana wa madini mbalimbali. Tunayo dhahabu kwenye wilaya yetu, ipo graphite kwenye wilaya yetu, tunayo copper ore kwenye wilaya yetu, wengine wanapenda kuita malachite, lakini kubwa zaidi tunayo nickel. Na hii nickel kwa sasa ndio imeanza kufanya vizuri zaidi, wachimbaji wadogo wamekwenda. Kuna kata inaitwa kata ya Nditi kwenye kijiji cha Nditi, mlima maarufu unaitwa Ntaka Hill. Ni eneo ambalo tayari pameshafanyiwa utafiti na madini haya tunayo ya kutosha. Kwa hiyo wachimbaji wadogo wamekwisha ingia kwenye lile eneo, wanaendelea na uchimbaji. Hadi tunavyozungumza sasa zaidi ya tani 9,000 zimeshatoka kwenye hicho kijiji na zimeshakuja kwa wadau mbalimbali ambao sasa na wenyewe wanaongezea thamani na baada ya hapo wanasafirisha nje ya nchi. Ndoto zetu ni kuona namna gani ambavyo serikali inaweza ikatusaidia kupush tukawa na uwekezaji mkubwa sana. Na tayari Rais Samia Suluhu Hassan ameshaleta timu yake, timu maalum kutoka taifa ambayo imekuja kuangalia eneo hili la uchimbaji, na kuna mazungumzo yanaendelea na mwekezaji mkubwa sana ambaye atakwenda kuwekeza kwenye eneo hili kwa ajili ya uchimbaji wa madini haya nickel. Pamoja na uwepo wa mwekezaji huyu mkubwa, ipo azma ya serikali ambayo ilitangazwa na Waziri wa Madini mwaka 2018 kuhakikisha pia tunawatengea wachimbaji wadogo eneo ambalo na wenyewe wataendelea kulichimba. Kwa hiyo nitumie fursa hii kusema kwamba Nachingwea ni ardhi ambayo imejaa nickel, ni ardhi ambayo imejaa copper ore, ni ardhi ambayo imejaa iron, tuna graphite, na ni fursa kubwa sana kwa watu ambao wana ndoto ya kuwekeza kwenye sekta ya madini.
Na kwa mtu anataka kufanya uwekezaji kwenye sekta ya madini nao kwa utaratibu ukoje?
Utaratibu uliopo kwa sasa, unafika pale wilayani Nachingwea, unakwenda kwenye ofisi za madini. Kwa bahati nzuri Tume ya Madini ina ofisi yake pale Nachingwea. Ukifika pale ofisi ya madini watakupa mtawanyiko wa madini ulivyo. Wajibu ulionao wewe sasa ni kuangalia unataka kuwekeza kwenye eneo gani, utakwenda kwenye ardhi husika, utachukua zile coordinates. Baada ya hapo na kutafuta leseni ambayo inatolewa na wenzetu wa Tume ya Madini. Ukishapata leseni unaingia kwenye uchimbaji.
Zao la korosho nalo hali ikoje kule?
Zao la korosho tunashukuru sana, serikali kwa sasa imeendelea kuwaongezea nguvu wakulima. Tumepokea pembejeo za ruzuku bure kabisa, wananchi wetu wamepata dawa za maji ama sumu ya maji wanapenda kuita wenyewe. Tumepokea salfa ya unga, tumekwisha igawa kwa wananchi wetu na uzalishaji sasa unaendelea. Na kwa namna ambavyo hali ya hewa ilivyokuwa, tunategemea kwamba mwaka huu uzalishaji utaongezeka zaidi. Ndoto zetu kubwa kwa sasa ni kuona ni namna gani tunarudisha heshima ya ukanda wa kusini na hasa wilaya ya Nachingwea. Kulikuwa kuna kiwanda zamani, kiwanda cha mamlaka ya korosho. Tunaendelea na mazungumzo ndani ya serikali kuona namna gani ambavyo wenzetu wa EPZA wanaweza wakatusaidia tukapata wawekezaji wanaoweza kuwekeza kwenye ubanguaji. Tukishakuwa tumepata sasa walau kiwanda cha ubanguaji, tutaongeza fursa za ajira kwa wana Nachingwea pamoja na wanakusini, lakini kubwa zaidi tutaongeza bei ya zao la korosho kwa sababu soko la sasa ni la nje. Tukiwa na kiwanda kikubwa cha ubanguaji wa ndani, maana yake tumeifanya hii bidhaa ishindaniwe. Ishindaniwe kubakia ndani kwenye kiwanda, lakini pia kwenda nje ya nchi. Hii itamsaidia mkulima kwa sababu ili mtu apate korosho anahitaji kuweka bei nzuri zaidi. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea kuona namna gani ambavyo tutarudisha heshima ya kuwa na kiwanda cha ubanguaji ndani ya wilaya yetu ya Nachingwea.
Nimeona China wameamua kuingia kwa nguvu kwenye kununua muhogo mkavu. Kuna taarifa balozi wa China mara kadhaa wamekuwa wakifanya mazungumzo na kampuni zinaonekana ziko tayari kununua muhogo mkavu kwa kutumia bandari za Dar es Salaam na Mtwara. Kule pia hali ikoje kilimo cha muhogo?
Kwa mujibu wa historia, kwanza kusini wamewahi kulima mhogo kwa wingi sana. Nikitaja wilaya ya majirani na sisi, wilaya ya Masasi, wamewahi kuwa na program moja inaitwa Onjama, Ondoa Njaa Masasi. Wakati wa programu ile waliwekeza zaidi kwenye kilimo cha mhogo. Kwa hiyo zao lile likatoka Masasi likatawanyika na kwenye wilaya za jirani ikiwemo wilaya ya Nachingwea na wilaya nyingine. Kwa bahati mbaya sana, kilimo hiki cha mhogo kipo lakini si kwa kiwango kikubwa sana. Watu wanalima kwa ajili ya chakula tu. Sasa tunaposikia fursa kama hizi zilizopo Uchina, na tumemwona balozi wa Tanzania nchini China amekwisha tangaza fursa hii kubwa, wajibu tulionao kama serikali sasa ni kukutana na wadau wote wa kilimo, kwa maana ya wananchi wetu, kuwaeleza fursa ambayo imepatikana nje ya nchi, ili sasa muhogo pia tusiuchukulie tu kwamba unalimwa kwa ajili ya chakula, tuulime pia kwa ajili ya kuexport nje ya nchi na tuweze kufungua fursa zaidi za kibiashara.
Tumalizia na vivutio vya kitalii kwa ufupi sana Vinapatikana Nachingwea. Watu wanatamani kufahamu kwamba kule Nachingwea mtu akifika kuna vivutio gani vya kitalii. Naambiwa kuna baadhi ya vivutio ambavyo mtu angetamani kuhamasika akivisikia.
Tuna vitu viwili vikubwa sana ambavyo watu wengi hawavifahamu. Moja ni kuwa na mlima Ilulu ambako ndo historia ya vita vya Majimaji pia imepitia huko. Unapozungumza vita vya makabila kati ya Wangoni na Wamwera, basi ilipiganwa hasa kwenye huu mlima Ilulu. Ukienda pale Lindi mjini utakuta kuna Ilulu Stadium, lakini historia yake inatokana na huo mlima Ilulu ambao unapatikana Nachingwea. Ni mlima wa kihistoria ambao una unasaba wa moja kwa moja na vita ya Majimaji. Lakini mbili, tunayo historia kubwa sana. Tanzania imezisaidia nchi nyingi za kusini mwa bara la Afrika kupata uhuru. Na walivyokuwa wanakuja hapa Tanzania, yako maeneo yalikuwa yanachaguliwa kwamba hako ndo twende tukawaweke hawa wapigania uhuru. Miongoni mwa ardhi ambayo ilichaguliwa ni ardhi ya wilaya ya Nachingwea. Tulikuwa tuna kambi kubwa sana pale ambapo Samora Machel ameweza kuishi kwenye mji wetu wa Nachingwea, na ukija mpaka sasa kwenye kata ya Kiparamtua, eneo maarufu linaitwa Farm 17, utakuta kuna nyumba ambayo aliishi Bwana Samora Machel wakati anapigania uhuru wa Msumbiji. Ukienda kwenye ile nyumba kuna vivutio vikubwa sana. Ile nyumba ni ya handaki na imejengwa muda mrefu sana. Ukiwa hapa juu unaweza ukaona namna gani alivyokuwa anaishi, juu ya paa walinzi walivyokuwa wanaishi, lakini ukienda chini sasa utakuta sehemu ambayo ilikuwa inatumika kutunza silaha wakati huo, utakuta sehemu ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya mikutano, na kuna njia ambayo alikuwa na uwezo wa kutembea chini kwa chini umbali wa kilomita 2 anakwenda kutokea ambako ndege ilikuwa inatua. Kwa ni miongoni mwa utalii wa kihistoria tulionao kutembelea nyumba ya mpigania uhuru wa nchi ya Msumbiji Samora Machel ambaye ameishi hapo. Na ukienda nchi ya Msumbiji utakuta kuna chuo kikuu ambacho kimepewa jina la wilaya yetu ya Nachingwea, Universidade of Nachingwea. Sasa unaweza ukaona pia wanajaribu kukumbuka namna ambavyo wilaya yetu ya Nachingwea imekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kupush uhuru wa taifa lao.